Ehe, anza sasa.
Underscore, hii ndio message yako kwa Matiang'i. Matiang'i nimeona amechukua move mzuri sana. Huyu jamaa nampenda juu tukiangalia kwa siasa, Matiang'i si mwanasiasa. Matiang'i ni mwanaume wa kazi.
Ni performer.
Performer kabisa. Na huyu jamaa nampenda na roho moja. Mimi Matiang'i saa hii akiingia hata siwezi.
Mchapa kazi.
Mimi ni wa Rigathi lakini Matiang'i akisimama kivyake haki ya nani, mimi naanguka na Matiang'i.
Ehe.
Matiang'i ni mtu wa kazi, si mtu wa kupayuka leo aamuke aseme sijui fulani fulani kulifanyika kulifanyika.
Ehe.
Matiang'i anaamuka anachapa kazi, tunaona kazi yake. Hiyo ndio umuongelelea. Na hiyo ni kitu inajioneshaga hadi kwa ministry. Ni minister mgani Kenya amehandle zile ministries Matiang'i alikuwa nazo watu wanji? Na hakuna yenye ilikuwa ina fail Matiang'i akiwa nayo. Kitu ya kwanza tena naweza sema hii opposition ya saa hii iko na tactics sana na iko na intelligence ya juu sana. Hii mambo ya Matiang'i kuform chama, hii mambo imetoka tu hapa. Kitu ya kwanza, ukiwa na chama yako kwa bunge uko na numbers zako na uko na security yako. Hawataki kurudia ile kitu ya Gachagua, aliingia bila chama, unaingia ukiwa chini ya mtu, wakati huyu mkubwa wako atakugeuka, hautakuwa na numbers ya kukusupport unless tu hawa tu diehards wa ndani mmoja wawili. Kwa hivyo utashindwa tu.
Yes.
Kitu ya kwanza wanatafuta ni ukuwe na kila mtu sahi amejajaruka.
Uh-huh.
Kitu ya kwanza ni ukuwe na chama yako. So Matiang'i akikuwa na chama yake, hata kama wataungana opposition yote, kitu ya kwanza naweza wa advise, make sure kama unajua uko na nafasi mzuri, uko na say Kenya, usikubali kumeza chama yako.
Mm.
Ingia tu under DCP na ukuwe na chama yako ndani.
Sasa situweke Matiang'i under DCP.
Usiuze chama, usiuze chama yako. Hapana.
Tuweke Matiang'i DCP. Tumalize hiyo kitu, tumpatie presidency.
DCP aje?
Si Rigathi haendi kuvai.
Okay, kuna kitu ya kwanza unafaa kujua kwa DCP, Rigathi
Eh.
Tuendelee.
before Rigathi akubali kupeana hii kitu ni ngumu sana.
Mhm.
Tena on the hands of DCP kuna watu wengi sana saa hii kama Kalonzo tunaona, hata kama Kalonzo ni yule ni tangatanga wa saa hii Kalonzo.
Mhm. Mm. Mhm.
Kalonzo huwa hatumuelewi na hatuwezi mtegemea. Kitu ya kwanza tukitegemea Kalonzo saa hii tumepotea.
Ngoja kwanza tuweke message kwa Kalonzo leo.
Tukiweza sema
Tuambie Kalonzo akienda kwa Kasongo tumuchape viboko.
it's not a wonder.
It's not a wonder.
Kalonzo hiyo si kitu kubwa.
Eh.
Kalonzo kesho kuamka na atuambie wako na hiyo ni kama tu kumeza maji.
Hai.
Kalonzo kuamka aseme za hii ako kwa Ruto, hiyo hapana.
Hakuna mtu anaamini Kalonzo hapa.
Mimi huyo ni mtu mwenye sijai amini. Yaani ni mtu anaga msimamo. Kalonzo ni yule kigeugeu.
Amezungushwa na baba Kenya.
Kalonzo ni mtu anakaa tu ni kama ka steering ya gari. Ikiwa imekaa hivi haiwezi jiondoa hapo.
Eh.
Ukifanya hivi inapeleka tu mguu hiyo side.
Eh.
Kalonzo ni namna hiyo.
Eh.
Kalonzo anaendana na Kalonzo ni mtu wa kwanza, hata mnasemaga baba. Kalonzo ni mtu wa kwanza wa kuongozwa na tumbo.
Are you serious?
Kalonzo akiambiwa hapa sijui uko sawa nitakupatia hii, Kalonzo anafuata hapo.
Eh.
Kalonzo usimweke kwa mafikiri ya Wakenya.
Kalonzo amesema saa hii mpaka mwisho yeye ni Buffalo Soldier.
Hakuna soja iko hapo, ameishi hivyo, amekuwa soja.
From America.
Tena huwezi niambia mtu
Labda si za huku.
Eh?
Labda si za huku.
ni Buffalo soldier, huwezi niambia mtu ni Buffalo soldier, umekuwa vice president, si kutolewa ulitolewa, ukasimama kivyako ukashindwa. Wewe ni soja wa wapi?
Sio wanasema hivi, the reason why anaenda State House, anapokea mshahara na amelindwa vizuri.
Unashindwa na mtu hakukuwa hapo.
Kasongo anataka kumleta kama deputy. Kasongo ana plan ya Kindiki.
Na hiyo si kitu kubwa.
Eh.
Hata Kindiki namwambia kitu moja, Kindiki asitegemee 2027 kuna kitu anaweza pata. Kindiki kitu ya kwanza hana numbers na hana ile courage ya kuongea.
Uh-huh.
Kindiki ni mtu wa kuambiwa. Kindiki si mtu anaweza decide kitu peke yake atiambie president tufanye hivi.
Yes. Yes.
Kindiki ni yule wa kukaa chini aambiwe fanya hivi, anaenda kufanya. Kindiki mahali inamfiti tu arudi kwa interior tu, akubali tu roho safi. Juu 2027 mimi najua kitu ya kwanza lazima atatemwa nje. Hawezi kuwa na Kasongo. Kasongo ni mtu mjanja sana, anakimbia mtu anaona at least ataleta mabadiliko na ataongeza numbers kwake. So kitu ya kwanza mimi najua Matiang'i amefanya move mzuri sana.
Okay.
Watengeneze chama juu anajua DCP already ni ngumu sana kwa Rigathi kumwachilia hii kitu. Atengeneze chama hata kama wataungana wote, at least akuwe na chama yake ndani. Wasikubali kuuza chama. Kila mtu huyu anajua, kama unajua si obvious wanajijua, kuna mtu very famous wako na numbers zao, akina Martha Karua, au ni watu wako na chama zao. Matiang'i amejajaruka saa hii pia. Anataka akuwe na chama at least kama atapewa, hata kama ni deputy. Juu mimi kitu naweza taka saa hii sana, Matiang'i hata kama hatapatiwa ya president, at least tupate Matiang'i akiwa deputy. Hakuna serikali tunaweza kuwa nayo strong kama hiyo. Hakuna serikali strong tunaweza kuwa nayo kama Matiang'i ako kwa hiyo serikali akiwa either president ama deputy. Hiyo ni That's the government we can.
That's good. That's good.
Hiyo ndio government yenye strong sana tunaweza sema haiwezi tingizwa ovyo ovyo.